MNANDI, mmepoteza mchezo. Hicho ndo ambacho kinajulikana kwa maana kwamba dakika 90 zimemalizika, Simba 0 Petro Atletico de Luanda goli 1. Lakini miongoni mwa pointi za mwisho ambazo mimi nimezichukua ndio hii ambayo nimeona nianze nayo. Umesema mtu akizungumza ukweli anaonekana mbaya. Sasa mimi nikasema ngoja niusikie huo ukweli kutoka kwako wewe.
Na mimi kwangu ubaya kwangu ndo sehemu kama ya furaha kwangu. Mimi nimeumbwa kwa ajili ya kusema ukweli. Hata Mwenyezi Mungu kwenye vitabu vyake vipo vya dini ambavyo tunaviabudu sasa hivi. Sawa, vinasema msema unafiki yoyote ndo atakuwa mtu wa kwanza kwenda motoni. Anasema ukweli ndo atakuwa mtu wa kwanza kwenda njia iliyonyooka.
Sasa hiyo njia wewe nenda kuna hiyo njia iliyo.
Mimi niende kwenye njia iliyonyooka. Leo kila mmoja, mimi hapa nimepokea simu zaidi ya watu 10, 15 na hata message sisome humu saizi. Kila mmoja anatoa maoni yake. Shida kocha. Hakuna sehemu mtu anaenda kuangusha jumba bovu, lakini kocha tunamlaumu. Tunamuonea bure. Shida ya Simba leo kupoteza game.
Yaani kocha kwa kuelewesha, maana pale kuna meneja na kuna kocha Suleiman Matola.
Mimi ninavyojua mimi yule kapewa jina la meneja kwamba yeye kwa sababu ndio mtu wa mwisho. Lakini yule ndio kocha wa Simba Sports Club na ndio maana anasimama pale. Matola yeye anakuja kama mbadala. Ni kocha msaidizi. Kwa hiyo ninachokiamini mimi Master Matatu leo asipelekewe jumba bovu. Tabia anajua wana Simba wengi watapeleka jumba bovu kwake. Jumba bovu tupeleke kwenye management ya klabu ya Simba. Huko ndiko kupeleka jumba bovu. Kwamba kupoteza game ya leo Simba Sports tujilaumu sisi wenyewe kama wanachama tumeshindwa kutimiza majukumu yetu, lakini mashabiki ambao hawajui chochote kinachoendelea kwa sababu hawahusiani na haya mambo. Ila mwanachama akishakuwa mwanachama anajua lazima support Simba makao makuu. Kwa hiyo na mimi binafsi ni miongoni wa kulaumiwa kwamba tumeshindwa kufanyaje kutimiza majukumu yetu, lakini muhimili mkuu wapi? Ni juu kule kwa viongozi. Kwa hiyo vita vyetu tupige kule. Kule bado kuna shida. Sababu jezi ya kimataifa imetambulishwa juzi tu hapa. Watani zetu siku tatu kabla wamefanya vipindi na wamehakikisha, wamesema kabisa Simba hawatoi jezi nyingine ya msimu. Hawa wanatoa jezi ile ile ndio itakuwa jezi ya kimataifa. Wamejifungia kwenye magodauni, wanabandua logo, wanabandua zile stika zile, wanaweka wadhamini wengine. Si umenielewa kwa makini?
Yaani kwamba hizo ndo zikavuja hizo.
Ndio nisikilize, taarifa inavuja, taarifa ya Simba, lakini hawa Yanga kila siku wanajua taarifa zetu mapema. Kama nani? Wanajuaje taarifa zetu? Hizi taarifa wanatoa nani? Kama mtu anajua kwamba jezi inayotoka sio nyingine ya kimataifa, itakuwa ni ile ile na kweli inakuja ile ile. Hapo unapata taswira gani? Na kati jezi hiyo wakati inatoka hii imevuja. Watu wamepiga si bafuni, si chooni, lakini uhalisia ni ile, tofauti kidogo tu. Sawa eh? Ile ilikuwa ya V, hii hapa ya raundi. Kwa tofauti ni wa vitu vingine vyote ni vile vile. Maana yake walikuwa sahihi. Tujue huyu ndani anatoa siri zetu ni nani, na tusikia yule kuwajibishwa ambaye kavujisha hii ya kwanza ya NBC Premier League. Lakini hii ya kimataifa kabla haijatoka wanasema wamejifungia godown. Maana yake wana uhakika. Hakuna atakayetoka nyingine, atatoka ndio hiyo hiyo, tofauti wadhamini. Na kweli je, hapa kuko salama Simba?
Hakuna anayewajibishwa.
Eti brother, hapo Simba kuko salama? Ushasikia kuna mtu kaajibishwa kwamba ni nani anatoa siri zetu ndani? Sasa kama watu wamejua jezi sawa inayotoka ya kimataifa ni ile ile, watashindwa kupasua hii mechi?
Sasa hiyo management maana wanasema mchawi unampa mtoto akulelee. Kwa maana mchawi yuko ndani ya Simba.
Mchawi yuko ndani ya Simba. Na kama hajaondoka Simba tutaendelea kuumia. Mimi binafsi naweza nikamulika kidole fulani, kumbe akawa sio yeye, lakini wenyewe walikuwa ndani wanamjua. Naomba tuelewane vizuri. Mimi naweza nikamtaja fulani Simba, lakini akawa sio yule.
MNANDI, mtu ende taratibu. Mcheza kwa utuzwa, lakini
Ndio nakwambia mcheza kao utunzwa, watu wamekukimbia wameenda New Amaan Zanzibar. Wewe unajua wamekukimbia wewe hapa unawafanyia vitu sio. Kumbe watu mind game. Ili wakakae kule wapige makombola yao hapa. Ndio kilichofanyika. Na jana wameshinda, unategemea nini leo kinatokea? Na nilisema na chombo kimoja cha habari, mechi yetu itakuwa ngumu kwa sababu wamepata matokeo bora, wangefungwa.
kuna message, kuna ujumbe nilikuwa nausoma hapa kwamba Atletico ametukana mamba afu na mtu ameuvuka.
Wangechanganyikiwa. Wana uhakika kwa sababu wamesaidiwa hapa kila kitu, sio kwamba wao kamati yao ndio iliweza kupata matokeo. Wamesaidiwa. Mimi nimeshuhudia watu wakitolewa majukwaani, wamevaa jezi za national team, wameshindwa kuvaa jezi zao za vilabu ili wafanye kazi yao vizuri, sababu akivaa jezi yake klabu ni rahisi kumuondoa, lakini akivaa jezi ya national team huwezi kujua kwamba huyu ana vinasaba vya klabu gani. Lakini watu wakakaa wanahisi fulani, unaweza kumtoa yule, kumbe sio yule. Akawa kavaa jezi ya Simba lakini nyuma mwiko. Sio, umeelewa kwa makini? Humu nyuma mwiko alikuwa tena wamevaa jezi ya Simba. Ama ndio wametumaliza leo. Wale waliotolewa waliovaa jezi ya national team sio wale walikuwa Simba, lakini wameondolewa, mwisho wa siku tumefungwa. Eti tunasema tuna wataalamu, mtu anaenda anamwaga vitu golini, eti tuhakikishe tunapata matokeo, hata dakika 10 haziishi. Watu wanatuweka kamba ile. Maana yule je alikuwa wetu?
MNANDI, tuna mengi sana kuzungumza, lakini mimi itabidi niache nusu nusu, nitakutafuta wakati mwingine. Hem, tuende kwenye pitch, kwenye hizo dakika 90 ambazo zimemalizika.
Kwenye dakika 90 kocha akatimiza majukumu yake. Kaanza na viungo, hafu ya kwanza nyau nyau. Watu wamelalamika, fanya sabu, kafanya sabu, kaingiza striker, chuma imeingia kambani.
Swali langu, wewe ulivyoona ile lineup, Au ile list ya kikosi kinachoanza, ulipata picha gani?
Nilivyoona ile list sikuridhishwa nayo kwa sababu najua hii mechi ni ngumu, tutakuwa tupush. Hakuna mwana Simba ambaye aliridhishwa nayo kile kikosi.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Maana kocha kama alibeti, lakini kubeti kwake sio sababu ya Simba kukosa matokeo. Kabeti hafu ya kwanza, hafu ya pili sikafanya mabadiliko. Sawa, lakini mabadiliko aliyofanya hayakumlipa. Ndio zidi ameenda kumhukumu. Inamaanisha nini? Maana wachezaji wote walikata moto. Ukiona wachezaji ambao walikuwa wanapambana uwanjani, utamtaja labda Mpanzu kidogo, utamtaja Morris Abraham ambaye alitoa nafasi mbili za magoli lakini watu wameshindwa kuzimalizia kutokana na mechi ishakuwa ngumu. Lakini mtu ambaye naweza nikasema mimi kwangu ni man of the match, Lushain, yule beki, kasave nyingi sana pale nyuma. Kafanya kazi kubwa sana leo pale nyuma, ambaye kaiweka Simba kwa salama, pengine tungefungwa zaidi ya ile goli moja.
Nimemsikia Kevo kasema hivyo. Kevo shabiki wa Yanga.
Na huyo ndo alisema kwamba watu wamejifungia kwenye godown. Huyo ndo mtaja hapa. Huyo ndo alisema siku tatu kabla watu wako kwenye godown. Sasa bwana mdogo kama yule anajuaje kama Simba wajifungia kwenye godown?
Watani wa jadi.
Simba ni taifa kubwa. Bwana mdogo kama Kevo anawezaje kujua siri za kambi?
Watani wa jadi.
Hakuna cha utani wa jaji. Mbona mimi kama Simba sikujua kama nyuma mwiko wanatoa matikiti? Mbona sikujua wanatoa kalenda?
Yani kwamba leo unaukataa utani wa jadi.
Utani utakuwepo kwenye pichi kama hivi nimefungwa nitanie. Sio kujua mambo ya ndani. Mimi na mke wangu unajuaje?
Twende sasa hivi unavyotazama timu ikoje sasa?
Timu bado iko sawa sawa. Sawa, kikubwa sisi kama wana Simba tutambue majukumu yetu. Sawa, hawa viongozi tushajua mpaka sasa hawana maslahi mapana na Simba. Kuna baadhi wapo mule ndani wana maslahi yao binafsi.
Bwana taratibu bwana mna.
Naomba nisikilize, ndani ya Simba viongozi upande wa wanachama wapo ambaye hawapo na maslahi ya Simba. Wapo na maslahi yao binafsi. Tajiri wamemdhalilisha leo. Tajiri yuko jukwani pale. Ametoka huko na safari lakini amekuja moja kwa moja Benjamin Mkapa kuja kushuhudia Simba akifanya yake, lakini anashuhudia Simba akinyanyaswa nyumbani, anagaragazwa nyumbani. Watu wanatukabia juu. Yaani kama tuko away kumbe tuko nyumbani. Ukweli lazima usemwe. Humu ndani huyu kirusi atafutwe, na kama hajatafutwa huyu Master Matatu naye ataondoka. Huyu Master Matatu sababu watu washampigia kelele, atakosa confidence, atakosa kufanya kazi yake, maana naye atafukuzwa. Nimeona wale ambao wamekaa VIPB pale, ambao ndio mashabiki ambao muda wote kamera zinawafuata za Azam TV.
Wamepita wanamzomea.
Baada ya kocha anatoka, anarudi vyumbani, wanamzomea. Ile inamaanisha nini? Mimi binafsi ambaye naonekana ni chawa, lakini mimi sijawahi kumzomea kocha. Na hata leo nafanya vipindi namtetea kocha. Sawa, eh? Angalia ulipojikwaa, usiangalie ulikoangukiwa. Kwa hiyo shida ya Simba haiko kwenye kocha. Kocha kaanza na viungo kwa suluhu kipindi cha kwanza. Kaongeza masweka, tumefungwa. Kipi kikosi bora? Kilichoanza au kilichomaliza? Umepaona vizuri hapo? Kwa hiyo shida ya Simba haipo kwenye wachezaji wala benchi ya ufundi. Wachezaji wamejaa kwenye mfumo leo watembei, watu wamefunga miguu. Shida ipo kwa watu wetu. Viongozi wanatafuta wataalamu machawa, wanakuja kupiga hela za bure tu. Mtu anamwambia mtu wetu wabadilishe viatu wachezaji. Wachezaji wamebadilisha viatu, umeona hujaona hilo tukio? Water break, wachezaji wamebadilisha viatu wa Simba, umeona hujaona?
Bwana muda wetu ni mchache sana MNANDI.
Uliliona?
Tunamalizia. Sawa, sasa kuna michezo ambayo inafuata. Kwa namna ambavyo unaona taswira ya timu kwenye kuvuka na namna ambavyo umetazama michezo mingine. Maana timu ambayo ilikuwa inachukuliwa mwanzo wakati ratiba ya makundi imetoka ikaonekana kama ni mchekea, walikuwa ni Stade Malien, lakini waonekana wanakuja kucheza vizuri sana dhidi ya Esperance de Tunis. Maana unakuja kuona basi ile kundi na yenyewe basi shughuli ipo.
Nilisema mimi mapema, kumbukumbu yangu, kundi letu sio kundi lepesi, ni kundi gumu. Yaani watu hata kundi lilivyotoka, kawaida tunapita. Sisi watu wepesi kwetu ni wale Waarabu. Wale sasa saa 8 usiku tuamshe tunapiga.
Esperance.
Yaani wao Esperance awe National sikashakuja hapa kashakufa hapa. Si mara mbili kwenye makundi tuko nao na msimu mwingine tukaongoza kundi zidi yake. Au sio National yule? Sawa, na yuko kwenye ubora pengine kuliko National yule sasa hivi ambaye kakosa ubingwa msimu uliopita. Kaishia tu nusu finali. Kwa mimi ninachokiamini binafsi, Simba bado iko bora na msimu tuna kikosi bora kweli kweli. Toa mtu weka mtu, lakini leo kila ukitoa mtu unaomuingiza anaonekana sio mtu. Kwa sababu tumeshindwa kumaliza hii game wenyewe nje ya uwanja. Kwa hiyo hiyo michezo inayofuata tujipange kweli kweli. Tusipojipanga robo finali msimu huu, kama wanavyosema hao watani zetu wanaovujisha siri zetu za jezi na vitu vingine, basi kweli tutaiona kwenye bomba.
Bwana Wahenga waamini, ngoja tumalizie. Ukimtaja Kulu lazima umtaje na Doto, yani hilo ni lazima. Mimi namalizia kwamba michuano hii ya kimataifa wawakilishi pekee walikuwepo ligi ya mabingwa wawili, Simba na Yanga. Kule upande wa CAF Confederation ama kombe la shirikisho Azam pamoja na Singida. Singida alipoteza, Azam kapoteza, Simba kapoteza. Yanga pekee ndo ambaye alishinda. Lakini ulitazama mchezo wao kwenye dimba la New Amaan Complex Zanzibar. Yanga imewalipa kutoka hapa Benjamin Mkapa kwenda kule.
Haijawalipa kwa sababu hata wangekuwa hapa pia wangepata matokeo. Kwani dhidi ya Silver wameshinda wakiwa wapi wakati wanaingia makundi? So wameshinda hapa Benjamin Mkapa.
Kutokana na ubora wa fomu ya timu yao iliyopo.
Sio ubora wa fomu wa timu yao.
Wale hawatumii ubora wa fomu wa timu yao.
Yanga.
Wale wanavuka kupitia vibuyu.
Yanga.
Wenzetu wako pamoja kweli kweli. Kama sisi tulivyokuwa pamoja misimu minne ile back to back, ndio wenzetu wako pamoja kwenye hilo, lakini katika msimu mbovu ambaye nyuma mwiko hawana timu ni msimu huu. Hiyo kwenda makundi wamebebwa na refa. Ngoma ilikuwa tayari wanaondoka hapa. Silver ya Malawi sasa ndio tukisema inacheza makundi. Lakini wametumia kila idara, wamefanikiwa. Hata mechi ya jana nimeiangalia kuanzia dakika kwanza mpaka 90. Hawakuwa na uwezo wa kushinda kwenye ile game. Game ilikuwa inaenda kutoka sare, lakini mwamuzi akawabeba, wakapata alama tatu.
Lakini sikukati kauli, unaizungumzia FAR Rabat ambayo kabla huo mchezo wao walikuwa wanatajwa na unbeaten ya michezo 16, wakawa wameshinda 14, wakawa wamedraw michezo miwili. Na hata kwenye ligi yao kule Morocco ndio timu ambayo inaonekana timu yenye safu bora zaidi ya kuzuia, hawajaruhusu magoli mengi.
Ni kweli, lakini jana wamefanyaje? Wameruhusu goli. Jana si wameruhusu goli. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, ukiweka mipango yako sawa sawa, usimdharau yoyote, unapata matokeo. Mimi kwanza niwapongeze nyuma mwiko jana, walijituma. Yaani kama wangecheza kwenye michezo yao miwili waliocheza ile na performance yao waliocheza kwenye ligi kuu, manake wasingetoboa jana. Walikuwa wanapigwa kwanza goli tatu na kuendelea pale. Wale jamaa sio wa kawaida. Pamoja wale walikuja na game plan ya kutafuta sare, lakini wangeona wamelala hao wangepita basi kupata matokeo. Lakini umeona jamaa wanapush. Nyuma mwiko walipush mwanzo mwisho. Wachezaji ni wabovu lakini wamepush kweli kweli kwa sababu kuna vitu wameahidiwa na wamevitimiza, na wenzetu majukumu yao yote wametimiza, lakini sisi tumeshindwa kutimiza majukumu yetu. Ndio maana wachezaji wanaonekana kama wamefungwa mawe kwenye miguu. Leo wachezaji wakaonekana wazito. Na kati wachezaji wanatoka kucheza na JKT Tanzania, performance ya kutosha. Wanapiga mpira mwingi kwenye uwanja ambao mpira unadunda, uwanja una nyasi za kawaida.
Eh bwana, kwa hiyo ulikuwa unamalizaje?
Akumaliza kwangu, wana Simba, tuendelee kusononeka, lakini viongozi lazima wajitathmini. Wasipojitathmini, mechi zinazokuja tutaendelea kupigwa tena.